Good afternoon or good evening to all of you. Hoping guys are doing well. Of course, it's me again here, Tabitha Mutheu. Welcome to Tabitha Mutheu channel. If you are new to this channel, please consider subscribing. For the returning subscriber, thank you so much guys for supporting me. So today's video, it's about something which happened in Qatar some few days ago, maybe like I think 2 days ago, yeah. So there are these two girls, they are working in the same house. Walikuwa wanafanya kwa nyumba moja huko Qatar, nyumba, kazi ya nyumba that is. And then on this particular day walienda, you know it's very cold, hadi mkiniangalia you see venye nimevaa manguo mingi. So it's very cold now everywhere in Gulf, it's cold juu tuko winter, you see. So hao wasichana venye walienda kulala, kuna hii heater, this heater over here. So waliakisha hiyo heater and then everything everywhere was closed, like the windows, the door, like kila pahali ilikuwa imefungwa. So wakalala. Kulala in the morning, wenye walikuja kunini, yani si unajua kuna ile masaa ya kuamka, like that this time yenye unaamka every time you start your work. So time zilifika za kuamka, boss akawangoja waamke, akaona hawaamki. So the boss decided to go and wake them up, and then akaenda akabisha mlango, they wasn't opening. So mlango ndio ikavunjwa. Kuvunjwa ndio alipata what you call, mmoja alikuwa ashafariki na huyu mwingine alikuwa hali mahututi. And then akaitisha ambulance haraka, akapelekwa hosi, but hakufika hospitali unfortunately, alipass wakiwa hawajafika hosi. So the cause of the death was the heater. The heater was on and then everywhere was closed. I think it's the same as venye tunasikianga huko Kenya, ukiweza lala na jiko ya makaa, kama iko na makaa, like kama it's functioning jiko ya makaa, na ufunge everywhere, you can die. I think because of lack of oxygen or something like that. So that's what happened. Maze, tuombeane. Vitu zingine they are so satanic. I don't know. This year tumeianza with a lot of things. So for these two girls over here, they're not in Saudi this time round, they are in Qatar. Na walikuwa kwa contract, yeah, si makemboi. So that's all about today's video, guys. Just to inform you that if you, okay, you understand it's very cold, but at least if you put the heater on, it's advisable that you close it. Ukianza kulala, just switch it off. Or kama unatumia like this one, me I'm using this one, I turn it to kuleta joto. The same one ndio natumia bado time ya joto, time kuko na joto, unaona? So mi niliambiwa si vizuri ukianza kuitumia and like si vizuri ukiitumia ulale ikiwa on. You supposed to switch it off alafu ndio ulale. Like kasa hii iko on, so the room will be somehow baridi itaishaisha, but then ikifika ile masaa ya kulala inaizima, unaona? Hadi mi even before this happened, kuna siku moja mchana unafanya kazi umechoka, nikakuja nikajitupa nilale kidogo. Maze nikiamka nilikuwa nasikia kizunguzungu, yani ikakos, nikasikia kizunguzungu, nasikia kuanguka, na feel niko weak. Kumbe ni ile uko kwa simu, unajua due to kuchoka, unajipata tu umeshalala bila kujua. So nilishtukia nishalala. And then after some few minutes ndio naamka. Na feel like wah, kwani what's not happening? Nikajua ni the stuff juu iko on. So mimi I make sure I switch it off every time, every time, every time. Yeah, kila mtu anataka feel kajoto, but it's vizuri or it's good. You understand my language, it's vizuri, yeah, and the same thing. So it's good kama maybe kama unaendanga kulala saa 4, Akisha hiyo kitu kama saa moja, close the room, let the room be warm or warm or rather. And then ukikuja kulala, ukianza kulala uzime. Hizi heater, they are of different type. Kuna hii yenye tumeona, the small one. We have the big one, the long one yenye inakaa like rectangle. And then we have the mukayif. This is the air conditioner where you can switch it to coldness, you can switch it to hotness. And both of them, they are dangerous. Yeah, they are dangerous. Unaona sasa hii ni kitu ina operate na stima. And then kama kila pahali umefunga, like umefunga dirisha, umefunga mlango, hakuna pahali hewa inaingia, it can cause the whatever caused the death of these beautiful girls. So may they rest in peace. Mungu awajalie, awajalie familia zao zenye wameacha nyuma, na wakati huu mgumu awapee nguvu. Yeah, and Gulf people, please let's continue praying for each other. Things are happening every now and then, every now and then, now and then. You had una hear of this one, unasikia of this, like stuff ziko mob. So it's just a matter of praying. Pray for yourself, pray for your friends also. That's the only way we survive over here. We don't have any other means of surviving. Yeah. So guys, thank you for tuning in to my channel. Thank you for watching my video. Please remember to like this video, comment and share. I love you all.